Wanawake wenye kujistiri na wao hupunguza mapenzi kwa waume zao. Kwa nini nasema hivyo? Kuna baadhi ya wanawake toka walipoambiwa kwamba ukijistiri wewe ndio mwanamke wa peponi, basi mwanamke huyu huvaa mijijuba na mijikanga mizito mizito hata akiwa na mumewe peke yao. Wewe mwanamke mwehu, wewe hujaelewa dini, hujaelewa ulichokisoma, hujakijua bado, wewe hujakijua. Mwanamke anapiga mijuba mpaka eti yuko na mume wake, wako wawili chumbani, wako wawili tu, basi mijuba kapita nao, kapita kaenda huko, katenga chakula, mijuba inaburuza balaa. Aliyekwambia wewe umvalie juba mume wako nani? Aliyekwambia mume wako umvalie mijikanga mingi mingi nani? Nani kasema kauli hiyo? Nani kafundisha hiyo? Unapokuwa na mmewe, jiachie binti, jiachie. Dunia leo imeharibika, mazingira mabaya tunakotembea huko, mabarabarani kumechafuka, kuna watu hawajui kuvaa kama mbuzi tu barabarani huko. Na si Mungu katuumba na macho, tumeambiwa tuinamishe macho chini, hatuwezi. Siku hizi magari mengi tutagongwa. Unaona bwana? Sasa tunayaona mabarabara, tunayaona, jamani, tunayaona, tuyaoni. Tunayaona barabarani, tunayaona huko, kuna mabinti hawajui kuvaa. Wakati fulani roho hustuka, kama binadamu umeumbiwa vile vitu, roho inadunda wakati fulani, uongo? Ndiyo inadunda. Basi sasa we binti wa Kiislamu, kwa kuwa mazingira leo unayajua, ndiyo haya ndiyo yalivyo, jitahidi basi na wewe ndani kwa mume wako usivae majuba wala usivae mijikanga. Kama leo barabarani mabinti leo wanavaa vinguo vifupi, mapaja yao yanaonekana, basi mume wako ndani na wewe mtafutie, nenda mnadani huko masokoni Nairobi, na wewe kanunue kiduksi kiguo kifupi namna hii. Tuseme la ilaha illa Allah, bado la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndugu zangu wakina mama, ndugu zangu wakina mama, mavazi yako, kanunue nguo zozote za kiuni na wewe mvalie mmeo ndani. Unamtengea chai uko vile vile, unamtengea chakula uko vile. Shekhe, mme wako usikia burudani bwana.